Hapa leo tumeshirikisha shule tatu ambazo nimezitaja ni Atlas Primary School, lakini pia Peace and Love, Kibanguluge Primary School. Hizi shule tumezipata kwa kuwaomba walimu na kuwatembelea na kuwaelimisha na kuwafanya walimu kwanza kuelewa na kuwa mabalozi wetu ambao sio wetu tu, wa mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo tunakuwa tukishirikiana nao mara kwa mara, sio mara ya kwanza. Kwa baadhi ya shule ambazo tunafanya nao, tumekuwa tukifanya nao mara kwa mara ili kuhakikisha watoto wanaelewa. Lakini watoto hawa pia tumeanzisha clubs katika shule zao za kuendelea kuwafundisha hata wakiwepo majumbani kupitia njia mbalimbali za kimtandao. Kama tunavyojua mtandao, njia za kimtandao sasa hivi zinatumika sana. Kwa hiyo tunatumia njia za Zoom. Tumeshapeleka fomu na wameshazijaza na wanaendelea kurudisha, wanaendelea kujiunga ili tuendelee kuwafundisha mambo ambayo mengi hayawezi kufundisha tukiwa hapa sehemu hii ya bahari. Kwa hiyo tunatumia njia hizo mbalimbali, lakini tunaendelea kuwaita au kuwakaribisha shule nyingine ambazo watapenda. Karibuni HUDEFO. HUDEFO sisi tunafundisha watoto na tunatamani watoto wawe mstari wa mbele sana katika swala la ulinzi na uhifadhi wa mazingira ya bahari na mazingira ya nchi kavu.
Kwa majina naitwa Veni Mwani, mwalimu kutoka shule za Atlas. Kwa mara nyingine leo tumeungana na wenzetu wa HUDEFO katika kusafisha fukwe. Tumekuwa tukishirikiana nao mara kwa mara kwa kuwaleta watoto huku maeneo ya pembezoni mwa bahari kwa ajili ya wao kujifunza umuhimu kwanza wa mazingira kwa ujumla, umuhimu wa usafi wa mazingira hasa mazingira ya bahari kama ambavyo tumekuwa tukiwafundisha shuleni. Lengo la elimu hii ni kuwafanya watoto wafahamu kwamba hizi taka ambazo zinapatikana pembezoni mwa bahari ambazo zinaweza kuwa na athari kubwa sana kwa viumbe ambavyo vinapatikana baharini, lakini zinaweza kutumika kwa kuwa recycled na kutengeneza bidhaa nyingine ambazo zinaweza kuwa muhimu zaidi kwa matumizi ya mwanadamu. Kwa hiyo kwa watoto kwa umri wao kama ambavyo wanafundishwa mashuleni, na huku wanakuja kupata elimu sasa kwa vitendo, kwa sababu darasani tunafundisha kwa nadharia tu, huku wanakuja kujifunza sasa kwa vitendo namna ya kuzichambua hizo taka kwanza, kufahamu aina za taka ambazo zinapatikana pembezoni mwa bahari, lakini jinsi ya kuzichambua na jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti kwa maana ya kurecycle hizo taka.
Wito wako ni nini labda kwa jamii nzima hasa kiujumla kuhusu utunzaji na uhifadhi?
Upo umuhimu mkubwa sana wa utunzaji wa mazingira kwa sababu kumekuwa na tatizo kubwa sana la uchafuzi wa mazingira duniani kwa sasa, ambalo linaathiri sasa viumbe, linaharibu mazingira. Lakini sasa ni wito sasa kwa Watanzania na jamii zingine zinazotuzunguka kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ya ziada sana katika kusafisha haya mazingira, kwa sababu umuhimu wake kwa vizazi vilivyopo na vya baadaye ni mkubwa sana. Kwa ni wito kwa wazazi sasa, kwa watoto, serikali, asasi za kiraia ambazo zinahusika na masuala ya mazingira kuhakikisha zinafanya kazi bega kwa bega na kwa kushirikiana ili kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na tunapunguza baadhi ya maradhi ambayo yanaweza kutokana na uchafuzi wa mazingira.
Kwa majina naitwa Mohamed Msangi. Natoka ofisi ya mazingira manispaa ya Kinondoni. Awali yote natoa shukurani hususan kwenye NGO ya HUDEFO, walikuwa tunafanya nao kazi kwa pamoja kusaidia katika utunzaji wa mazingira hususan kwenye fuko zetu, lakini hata majumbani, kuelimisha watu mbalimbali kufanya usafi, ambao tukifanya usafi tunaepukana na maradhi mengi sana. Kwa hiyo kama hivi nini NGO inavyofanya, inajitahidi sana kuelimisha jamii, lakini kufanya iepukane na magonjwa. Kingine ambacho tunasisitiza ambacho hii asasi ya kijamii imefanya vizuri zaidi ni kuwashirikisha watoto wadogo ambao kama shuleni kuweza kujifunza usafi wa mazingira ni kuwaje, ambao sisi tunapiga kelele kila siku kwamba kwenye mitaala ya walimu mashuleni hata vioni, swala la usafi wa mazingira lianzie kwenye grassroots, ili mpaka watoto wakiwa watu wazima wanajua jinsi ya kutunza mazingira yao. Hali ya usafi kwa manispaa yetu ya Kinondoni ni nzuri, hususan kwenye bichi, na tulisema kwamba kuna kampuni ambayo kuanzia Julai itakuwa inapita huku kukusanya taka na kuziweka, ambao magari yetu yatakuwa yanapita kuondoa.
Tumejitahidi kata ya Kawe, lakini tunaendelea kwa kata zingine, kata Kunduchi, Msasani na Mikocheni. Hapa tu sijaona mapipa, lakini mimi mwenyewe nimeshiriki kuweka mapipa ya taka sehemu za Kunduchi kwenye bahari, kwenye bichi ile ya Kunduchi. Kwa sasa ni kwamba wajitahidi kuelimisha wananchi na kamati zile za mazingira za mitaa, kata ziepukane na uchafuzi wa mazingira wa makusudi. Lakini vile vile wakandarasi ambao wameingia mikataba mbalimbali na halmashauri ya manispaa Kinondoni wahakikishe wanatimiza wajibu wao. Wajibu wao ni pamoja na kubeba taka zilizopo katika maeneo mbalimbali na hatimaye kuzipeleka dampo. Kwa hiyo katika kuelekea siku ya mazingira duniani na usafi, tujitahidi wananchi wote wa manispaa ya Kinondoni kuhakikisha kwenye makazi yetu tunayoishi tunaepukana na utupaji taka ovyo.
Kwa majina naitwa Robinson Renatus, nasoma darasa la pili, shule yangu inaitwa Peace and Love.
Robinson, tuambie unajisikiaje kuanza kufanya usafi wa mazingira?
Najisikia vizuri kwa sababu usafi wa mazingira inatuletea dunia yetu kuwa safi kama tulivyokuja leo hapa na tulivyofanya usafi.
Unawaambia nini wanafunzi wengine?
Nawaambia wanafunzi wengine tuwe wasafi kwenye mazingira yoyote, hata kama sio baharini, nchi kavu, tuwe wasafi,
Kwa nini tuwe na mazingira safi?
kwa sababu mazingira masafi yanatusaidia viumbe vingi vya bichi au kule nchi kavu.
Asante sana Robinson.
Asante.
Kwa majina naitwa Trisha Hubert Beto, niko shule ya Atlas Primary School, niko darasa la tatu. Tumekuja hapa kusafisha bichi ila iwe safi. Tatizo bila kusafisha bichi, bahari yetu, viumbe vyetu watakuwa hawako sawa, na wakifa hatutakuwa na kitu cha kuwasaidia.
Unawaambia nini watoto wengine, wanafunzi wengine?
Nawaambia kwamba na wenyewe wajifunze ili wakiwa wakubwa wafunze na watoto wao. Wakijifunza bichi na mazingira ya environment itakuwa salama na safi, na wanyama wetu watakuwa hai tena, na sisi pia tutakuwa hai vizuri. Asante.
Umejifunza kusafisha, subiri, umejifunza kufanya usafi. Uko tayari kwenda kuwafundisha wanafunzi wengine pia juu ya usafi?
Ndiyo, niko tayari ili na wenyewe wajifunze kusafisha.
Utawaambia nini sasa?
Nitawaambia kwanza kwamba wao wakijifunza watakuwa salama, na pia nyumba zetu hazita.